Shukrani zingine kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Tunduru Kusini, tunakushukuru sana kwa miradi mikubwa yenye thamani ya zaidi ya bilioni 52. Katika kipindi chako tumepata sekondari 5 mpya, tumepata vituo vya afya 4 vipya, tumepata zahanati 8 mpya, tumepata barabara za TARURA zenye thamani ya bilioni 5.6, tumepata maji. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana waziri wa maji Aweso. Ulimtuma akaja katika jimbo langu pala Azimio, tukaweka uzinduzi wa visima 900 ambavyo ni kila jimbo visima 5. Tunakushukuru sana, amefanya kazi kubwa na leo amenipa taarifa, aliahidi kutoa milioni 100 kwa ajili ya kijiji cha Azimio ambacho tangu kimeanzisha hakijawahi kupata maji ya bomba. Tunamshukuru sana, tunakushukuru kwa kumtuma Aweso kwa ajili ya jambo hili. Lakini tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wote wa jimbo la Tunduru Kusini pamoja na Kaskazini kwa kutupatia mbolea ya ruzuku. Sisi sote hapa ni wakulima wa korosho na mazao mbalimbali. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa kutupa salfa bure. Wananchi wengi hawa walioko hapa ni wakulima wa korosho. Tunakushukuru tumepata salfa. Lakini pamoja na kupata salfa nyingi, kupata mbolea kwa ruzuku, kuna changamoto zinazotokana na mazao ambayo tunalima. Wote uliowaona hapa wamekaa, kilio chao kikubwa, mazao yao yanaisha na tembo. Kilio chao kikubwa, mazao yao mengi yanaliwa na ng'ombe. Tumekuwa waungwana, tumewakubali wafugaji katika eneo letu. Halmashauri yetu ilitenga vitalu 273. Bahati mbaya hawa wenzetu hawataki kukaa kwenye vitalu. Matokeo yake wanaendelea kukaa na sisi, wanaharibu mazao ya wananchi. Hawa wananchi wa jimbo la Tunduru Kusini walio wengi wana njaa kutokana na uharibifu wa mazao yetu na ng'ombe na tembo. Mbaya zaidi, Mheshimiwa Rais, sasa hivi tunavyozungumza, tembo wapo karibu vijiji 13 ya jimbo la Tunduru Kusini, wanatikisa korosho. Sasa wananchi, pamoja na neema ya kupata salfa, tunaenda kuwa maskini kwa sababu tembo wanakula korosho. Tunaenda kuwa maskini kwa sababu ng'ombe wanakula mazao ya wananchi. Tunakuomba, serikali inajitahidi sana, idara yetu inajitahidi sana, tuna tatizo la wafanyakazi. Kwa hiyo kwa sababu changamoto ni kubwa, askari wa kufukuza tembo ni wachache, kitu ambacho kinaifanya washindwe hii kazi na changamoto kwa wananchi kuwa kubwa zaidi. Tunakuomba sana wawezeshe kama walivyowezesha kwenye idara zingine, wawe na askari wengi. Tuna VGS vijijini, watusaidie kufukuza tembo. Wote hawa waliokuwa hapa ambao wanatoka jimbo la Tunduru Kusini, hakuna asiyokuwa na kilio cha tembo kwa sababu ya kuharibu mazao yao. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na kukushukuru kwa yote uliyofanya, tuna changamoto kubwa ambayo inafanya tushindwe kusonga mbele. Moja ya changamoto, wananchi wa jimbo la Tunduru, wilaya yetu ni kubwa, inazidi hata baadhi ya mikoa iliyokuwepo Tanzania bara. Mara nyingi tumekusikia, tumekuelewa kwamba umesimamisha migao ya halmashauri na maeneo ya utawala, lakini tunakuomba sana, kuna watu walioko hapa wanatoka zaidi ya kilomita 100, wanatoka zaidi ya kilomita 80 na 120 kufuata maeneo ya utawala ili wapate huduma ya kila siku. Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo yote, lakini tunakuomba, jimbo la Tunduru Kusini limepakana na Msumbiji kuanzia mwanzo wa mpaka na Mtumba mpaka mwisho wa mpaka na Nyumbu. Tuna barabara yetu ya ulinzi ambayo askari wetu ndio wanaitumia mara kwa mara kwa ajili ya kufanya doria. Lakini ni kushukuru kipekee Mwaka 2015 ulipokuja na rasi ukaiona ile barabara ukatoa ahadi ya kujengwa kwa kiwango cha lami, tulipata bilioni 2 na milioni 500 kwa ajili ya upembuzi yakinifu. Ule upembuzi yakinifu umemalizika tangu 2020. Na bahati nzuri nashukuru Chama cha Mapinduzi kiliingiza barabara ile kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, kila nikiuliza swali bungeni, serikali inaambia tunatafuta fedha. Kwa sababu fedha unatafuta wewe, tunakuomba, tupo chini ya miguu yako mama. Tusaidie, barabara hii inatumiwa na vijiji 70, 30 vya Tunduru, 40 vya Namtumbo, na uchumi mwingi wa wilaya mbili zinatokana na maeneo haya. Tusaidie barabara ili wananchi wetu wasafirishe mazao yao kwa urahisi. Barabara hii ina kilomita 300, inaanzia Kimtwaro Pachani mpaka Tunduru mjini. Tunaomba sana mama, wananchi wetu wanapata tabu sana, mazao mengi yanatoka huko lakini yanakuwa bei chini kwa sababu gharama ya kusafirisha mazao inakuwa ni kubwa. Tunakuomba sana mama, utusaidie kwenye jambo hili. Mheshimiwa Rais, nina mambo mengi ya kueleza, lakini kwa hayo mawili naomba utusaidie. Halmashauri sisi kwetu ni donda ndugu, kwa sababu halmashauri yetu ni kubwa, watu ni wengi. Tunaomba utusaidie ili tuweze kurahisisha kutoa huduma kwa wananchi wetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Samia! Asante sana mama kwa kupa nafasi ya kuweza kuongea. Asante.
Asante sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge. Naomba tuwapigie makofi waheshimiwa wabunge wote waliozungumza. Wabunge oye! Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ruksa yako, kwa dakika 5 naomba tupate mapumziko mafupi, tupate burudani. Nimlete kwenye stage Dulla Makabila. Wakati huo kikundi cha ngoma cha Mkanyageni Kilumu mujiandae.
Watoto wa Tunduru, basi kwanza piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Watunduru piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi. Twende. Hatumtaki Mondi wala Kiba, hatumtaki Juksi wala Mario, hatumtaki Konde wala Vani. Nandy na Zuchu tushawafungia vio, amkiwa nao mwambie sisi ndo chawa Mama Samia. Akamona mpenda mama, piga kelele kidogo. Viongozi, akamona mpenda Mama Samia, piga kelele kidogo.